Niko hapa kwa niaba ya wakuu wenzangu wa mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Morogoro. Kwa niaba yao nimekuja na bodi na viongozi wote wakuu wa wilaya na kamati ya ulinzi na usalama kuja kukagua, kuangalia hali ya maji, kwa maana vyanzo vya maji ambavyo inatusaidia sisi kupata maji katika mkoa wa Dar es Salaam na sehemu ya mkoa wa Pwani. Kwa hiyo tumeanza ziara yetu kwa kukagua chanzo cha maji katika Ruvu juu kule, na sasa hapa tuko Ruvu chini, na nyie ni mashahidi, mmeona hali ya maji kwa maana huku kwenye vyanzo imeshuka kwa kiasi kikubwa, na kwa taarifa zilizopo za muda wote ni kwamba vyanzo hivi vyote viwili, yani Ruvu juu na Ruvu chini, kwa pamoja zinazalisha lita milioni 466, lakini kwa hali iliyoko sasa uzalishaji ni lita milioni 300 sawa na asilimia 64. Ni kwa vyovyote vile, kwa takwimu hivyo na ambavyo tumeona ni kwamba kina cha maji katika vyanzo vyote viwili vimeshuka kwa kiasi kikubwa, na kwa maana hiyo kutakuwa na upungufu wa maji katika mkoa wa Dar es Salaam na sehemu ya mkoa wa Pwani. Lakini kwa nini nimefika hapa? Ni kwamba tulitarajia na miaka yote kwamba ikifika mwezi wa 10 kuna mvua za vuli ambazo zinakuja kusaidia kuongeza maji katika hivi vyanzo vyote viwili. Lakini nyie mmesikia taarifa ya mamlaka ya hali ya hewa, walishatoa tahadhari kwamba safari hii kutakuwa na kiangazi cha muda mrefu, na ndio maana tumeshindwa kupata mvua za vuli, na ndo chanzo cha kina cha maji kushuka. Kwa hiyo niseme tu kama serikali na bodi ya DAWASA kuna jitihada kubwa zimefanyika, kwanza kuona kwamba hiki kinachopatikana kinatumika vizuri, lakini pia kamati zote za ulinzi na usalama katika mikoa mitatu kuanzia Morogoro, Pwani na Dar es Salaam tumetimiza majukumu ya kuhakikisha kwamba wale watu wote wanaochepusha maji njiani ni kwamba hawafanyi hivyo. Kwa hiyo hakuna kisingizio kingine chochote cha kina cha maji kupungua, zaidi ni utegemezi wa mvua. Na katika hapa nisisitize, serikali inafanya kila jitihada kwa hiki kidogo kilichopo kuona kwamba kinawafikia wananchi, na asije mtu akaja akafikiri kwamba hata mvua inaweza ikaletwa na serikali au kwamba mvua inaweza ikaletwa na sera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mvua ni kudra za Mwenyezi Mungu, na kwamba hakuna makusudi yoyote iliyofanyika labda tuweze kukosa maji. Swala ni mvua. Na katika hili ni waombe wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, kwa jitihada zinazofanywa na DAWASA, basi yale maji machache wanayoyapata waendelee kuyatunza, tusitumie maji ovyo. Lakini pia zipo jitihada ambazo zinafanyika na DAWASA kuona kwamba chanzo cha maji visima kule Kigamboni, ule mradi ufike mwisho wa mwezi uanze kufanya kazi, na ukifanya kazi mradi ule utachangia maji lita milioni 70 kwa maeneo ya Kigamboni na maeneo ya katikati ya jiji. Ninazo taarifa wananchi wa Kigamboni na baadhi ya maeneo ya Dar es Salaam wameanza kunitumia meseji kwamba kuna kama kamgao ka maji. Mimi nimekuja kuthibitisha, na kwa niaba yenu nimethibitisha, na waandishi wa habari mmethibitisha, na viongozi tulioko hapa, ni kwamba kina cha maji kimeshuka.
Na kwamba upatikanaji wa maji katika chanzo ni asilimia 64 na sio 100 kwa 100. Kwa hiyo kwa vyovyote vile kutakuwa na kamgao ka maji kwa sababu maji hayapatikani inavyotakiwa. Kwa hiyo kama nilivyosema, serikali inafanya jitihada, na hata mimi tarehe 29, 30 itabidi niende kuona ule mradi wa Kigamboni tuweze kusukuma ili tupate hizo lita milioni 70 ziweze kuingia katikati ya jiji, lakini pia kuwasaidia wananchi wa Kigamboni. Kwa hiyo nirudie kuwashukuru DAWASA, mmepambana na hata hapa tumeona na kwamba sisi kama viongozi wa mikoa hii mitatu tutaendelea kuhakikisha kwamba haya maji yanayopatikana basi wasitokee watu wengine katikati wakaja wakaanza kuyatumia kwa matumizi mengine, na haya machache tunayoyapata na yatakayowafikia wananchi basi tuyatumie vizuri, tukiomba Mungu tena kwamba mvua za vuli ziweze kunyesha, hatimaye kina cha maji kirudi katika hali ya kawaida. Asanteni sana.